Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Bwana, Yanga leo wamepandisha mnara wa 5G ya kusherehekea magoli 5-1 dhidi ya Simba Sports Club, na of course bango linasomeka maeneo ya Tegeta, Dar es Salaam. Sisi tumekuja kupiga story na shabiki mbalimbali ya club mbalimbali ikiwemo Simba na Yanga ili kuweza kupata maoni yao juu ya hili bango la Yanga ambalo limepanda maeneo ya Tegeta, Dar es Salaam. Brother, ni aje?
Fresh bro.
Kama kawa.
Kama kawaida.
Vipi? Naona umetupia nyeupe, mnyama au Yanga?
Siku zote ukiona cheupe ujue ni mnyama wewe.
Mnyama. Okay, bango limepanda bwana, na bahati nzuri limepandia maeneo ya huku huku kwenu Tegeta. Na tumeona bwana tusiwachoa fadhila, tuje tujue comment za nyinyi kama wadau wa mpira, mtuambie ili swala la Yanga kupandisha bango la 5G kwenu mmelipokeaje wewe kama mwana Simba?
Wewe bango umeliona. Wewe bango umeliona.
Ndio nimeliona.
Ise. Unajua Waswahili wanasema bora uendelee kuzaliwa Tanzania. Kwa sababu Tanzania matukio mengi kama haya yapo. Chochote kinachotokea lazima kiwe na comment yoyote. Kwa hiyo kwa tukio ndugu zetu au majirani zetu walichokifanya kile pale, mimi nadhani kwamba ni ushamba.
Ni ushamba.
Unajua unapomfunga mtu hivi vitu vya kitoto ni vitu ambavyo kweli kama mwanasoka wa mpira au kama ni mtu ambaye unajua mpira huwezi kufanya vile. Tumeshuhudia mara nyingi sana Simba aliweza kufanya vile, kumfunga mtu 6, kumfunga mtu 5, kumfunga mtu 4, lakini hatuja kuona.
Na labda kwa historia nzuri ulionayo, kipindi Simba na mwazibu Yanga mabao 5, hakuwahi kufanya kitu chochote kile cha kumkwaza mtani kama hichi ambacho Yanga amefanya.
Hapana, hapana, sijaona. Ya kuweka mabango kama unamwekea nani bwana, unajua mabango vitu kama hivi ni bango kwamba unaenda kumwekea labda mpenzi wako, anaangalia kwamba msela ananipenda si nini. Sasa ndio kitu gani kilichokifanya? Unajua wakati mwingine twende turudi nyuma. Sisi ni watu wazima, tunajua, tunatambua, tunauelewa wa kujua mbali na kuona mbali. Kila kitu alichokifanya sidhani kama kiko sahihi. Sidhani.
Uzani kama hivi mnavyoumia, labda kile alichokifanya sio sahihi, ndio ilikuwa target yao ya kuweka.
Kiukweli mimi sijaumia. Sijaumia kabisa. Unajua nikwambie kitu kimoja. Mpira una matukio matatu. Kuna kushinda, kuna kudraw, kuna kufungwa. Lakini mimi ni mshabiki kweli wa Simba. Yaani siwezi kuumia kwa chochote kwa sababu kwamba kuona timu yangu imefungwa goli 5 afu niondoke, niumie. Iko kwangu haipo. Najua kabisa mpira ni matokeo matatu: kufungwa, kudraw na kushinda. Lakini kwa tukio alilofanya ndugu yetu pale, mimi naona ni ulimbukeni, alafu ni ushamba, ni kitu ambacho hakistahili kwa hiyo, lakini wao wenyewe wameona kwamba hii kitu ni sawa, wasi wameona kwa ni sawa. Sasa utamzuia mtu kaweka? Hauwezi kumzuia. Hayo ni maono yake na ni utashi wake wa kuona kwamba kaeka basi, unakubali. Kameweka basi.
Limekuwa jambo la pili ili Yanga wanafanya. Jambo la kwanza ni supu. Waliweka hadi supu Jangwani pale, watu walienda wakapiga supu, na hili la bango limekuwa la pili. Hivi tukizungumzia pia upande wa supu, kwa upande wako unaona ilikuwa safi kucelebrate yale mabao 5 kwa kunywa supu Jangwani pale?
Tunarudia kule kule. Yaani kule kule tunarudi kwamba umemfunga mtu utegemea kunywa supu kama vile amemfunga Man City bwana. Unajua vile vitu si vitu ambavyo vya kujiona sana, vya kujiona kwamba mimi nimefanya kitu cha maana sana au mimi nimefanya kitu bora sana. Hapana.
Kwa ni kawaida.
Wewe angalia, jaribu kuangalia asilimia ya watu walioenda kunywa supu. Ushawahi kuona kuna Ranger imepaki pale, ushaona kuna nani zimepaki pale? Mtu mwenye akili zake timamu, mtu mwenye kujua mpira hawezi kukaa pale kupigwa na mvua ni supu. Huo ni ushamba. Brother, sisi tunaona supu zetu za 5,000, 6,000, 7,000, unakwenda kuona kuna ng'ombe ambao mwisho wa siku huwezi kujua yule ng'ombe. Sio ajabu mpaka sasa hivi walio kunywa supu hawajaamka mpaka leo. Wewe unajua kama ameamka? Ndio hivyo mzee.
Sasa hapo hapo natamani kujua, kwa sababu siku ile ya supu tuliona pia kuna watu ambao walivalia jezi za Simba walikuwepo pale. Unaamini wale kweli walikuwa wana Simba kweli? Na labda una message gani kwa wale ambao walikuwa wamevalia jezi ya Simba au mashabiki wa Simba waliojitokeza kunywa supu Jangwani?
Mimi kwa kweli sina comment yoyote kwa sababu mshabiki kama mshabiki yeye anajijua mimi niko upande gani. Mtu hawezi kuzuiwa kuona kunywa supu. Mtu yoyote anaruhusiwa kuona kunywa supu. Brother, leo hii mimi nyumbani kwangu sina kitu, si ndio? Nimepata ofa ya kuona kunywa supu, tena kunywa supu, lakini ushabiki wako utabaki kwa ushabiki wako kwa timu yako unayoipenda.
Kwa sababu huwezi kuniambia kwamba eti kwa sababu mimi hapa ni mshabiki wa Simba kwamba ninaenda pale kwamba nimeikana klabu yangu, sio hiyo, haipo. Kila mtu ana utashi wake, kila mtu ana uhuru wa kuona kufanya kile anachokifanya, mradi tu asivunje zile sheria za nchi basi. Yeye ameenda ameona kwamba mimi hapa inanifaa kunywa supu na kunywa.
Okay.
Hata mimi ningepata nafasi ya kunywa supu ningekunywa, lakini sikuweza kupata nafasi kwa sababu najielewa kwamba mimi ninachokwenda kufanya siwezi kwenda. Ndio hicho.
Nashukuru sana kwa sababu kwanza nimeona wewe ni mwana Simba kweli na upo really unaongea ki ushabiki wa halali. Natamani kujua kwa lile ambalo mashabiki wa Simba wanadai kwa sasa kwamba hawana imani na uongozi wa timu, hawana imani na msemaji wa klabu Ahmed Ally. Jana nimeona kuna ambaye anasema Ahmed siku hizi kawa muongo muongo sana, anatuongopea vitu vingi, timu inaendeshwa kihuni, hatuna tena imani na viongozi, Mangungu aondoke, Try Again aondoke, Mo atuachie timu yetu. Labda wewe una ujumbe gani kwao hao ambao wanazungumza maneno ya namna hiyo?
Mi brother, mimi nikwambie kitu. Sisi wengine si mashabiki upepo, si ni mashabiki kweli wa Simba. Unajua hata katika familia, si ndio? Mizozo, migongano, mikoruzano ipo. Mtoto siku zote akiunyea mkono huwezi kukata. Wamefanya mambo makubwa makubwa mno na huwezi kukataa na huwezi kupinga. Timu mpaka imefika robo finali, imefika na kombe la hii Africa Football, imeingia imefija. Klabu gani hapa Afrika Mashariki na Kati isha kufanya hivyo vitu vikubwa ambavyo Simba amevifanya? Kwa hiyo mashabiki wakati mwingine ni ile mihemuko ya kusema kwamba huyu jamaa kafanya vibaya, kafanya vibaya, kafanya, lakini tuangalie huko nyuma amefanya mangapi? Sababu binadamu wana kitu kimoja, kutokusahau mazuri ambayo amewafanya watu na kuangalia haya ambayo yapo mbele yao. Wakumbuke kwamba huko nyuma kuna mangapi mazuri amefanywa. Kwa hiyo mimi nadhani kwamba kila mshabiki ana maono yake ya kutoa, lakini asilimia kubwa sana watu wanaongea hayo maneno ni watu ambao si mashabiki kweli wa Simba. Mtu mwenye ushabiki kweli wa Simba, mwenye kuumia timu yako imefanya vibaya, timu yako imefanya vibaya, huwezi kufanya kuongea hayo maneno kwamba eti kisa kwa sababu viongozi wamefanya hivi, viongozi wamefanya vile, watu hawamtaki, Ahmed Ally hawamtaki. Angalia kijana watu wanaofanya kazi. Kapiga promo, washabiki wanajaa uwanjani, kafanya kazi kubwa. Yaani kwenye ukweli, jaribu kuongea ukweli. Watu wanafanya kazi brother. Usizungumze kwamba mtu amezungumza tu, au wengine ni mashabiki lakini ni mashabiki upepo. Ni wale mashabiki ambao wanafosiwa kushabikia kitu. Mwisho wa siku ndo kama yanavyotokea. Kwa hiyo mimi sina imani sana na wale watu ambao wanazungumza kwamba Simba ni mbovu, Simba ni nini, viongozi wabovu, sio nini, hamna. Watu wamefanya kazi kubwa brother. Kazi kubwa nimefanyika. Kwa hiyo kila mtu ana haki ya kutoa maoni yao, kutoa maoni yao, kutoa mawazo yao, kufanya nini, lakini wakumbuke kwamba nyuma watu wamefanya mangapi makubwa mazuri. Try Again amefanya kazi kubwa, Ahmed Ally amefanya kazi kubwa, uongozi management yote ya Simba wamefanya kazi kubwa. Huwezi kujua wewe uko huku, huwezi kujua ndani kwa jirani yako kafanya kitu gani. Si unanielewa? Mimi niko huku, siwezi kujua kuna ofisi ya Simba au management au uongozi unafanya kitu gani au umeplani kitu gani au una malengo gani ya kuweza kuiwezesha Simba ifike mbali. Kwa hiyo all in all ni kwamba tumekubali tumefungwa, tunajipanga kuendelea na maisha mengine, tuzidi kusonga mbele zaidi.
Mimi nikushukuru brother, na labda niambie mashabiki ambao wanakutazama ni kwamba msione rangi ya njano nyuma bwana. Tumembahatisha hapa kwenye kijiwe cha Wanayanga. Amekuja kupiga story na watani, ndio tumepiga story naye pia. Kwa hiyo msije mkazani kwamba mbona anasema yeye ni Simba lakini tunaona nyuma yake kuna green and yellow. So nikuombe tafadhali subscribe YouTube channel yetu kama bado hujafanya hivyo kwa taarifa mbalimbali. Kwa kumalizia, umesema bango kuwekwa ni nini?
Ni ushamba.
Asante.
Asante brother.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.